Nimekupokea, mara nyingi mimi nakukosea, nashukuru kwa kila neema.
Haleluya, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaangalia umuhimu wa Mkristo kujiunganisha na taifa la Israeli. Umuhimu wa Mkristo ambaye ameokoka kujiunganisha na taifa la Israeli. Biblia inasema atakayembariki Israeli nitambariki, atakayemlani Israeli nitamlani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingia kwenye laana pasipo kujua. Biblia inasema atakayembariki Israeli nitambariki na atakayemlani Israeli nitamlani. Haleluya. Atakayembariki Israeli nitambariki, atakayemlani Israeli nitamlani. Kwa hiyo tunaangalia umuhimu wa mtu aliyeokoka au kanisa kujiunganisha na baraka zilizopo kwa taifa la Israeli. Biblia inasema kwa maana Israeli ndiye mzaliwa wa kwanza katikati ya mataifa, miongoni mwa mataifa, nchi ambayo zaidi ya asilimia 60 ni jangwa, zaidi ya nusu ya nchi ni jangwa, lakini wanastawisha kwenye ardhi yao, wanalima matunda kuliko Mbeya, kuliko Bukoba, kuliko nchi yetu ya Tanzania. Wanastawisha matunda jangwani. Maarifa. Ndio nchi ambayo inaongoza kuwa na teknolojia duniani. Ndio taifa ambalo limepigana kuliko taifa lolote duniani, Israel. Mwaka 78 nchi iliingia vitani na Idi Amin kule Uganda. Mwaka mmoja chumvi ilipotea, nguo na mahitaji mengine yalipotea, just one year. Israeli wamepigana vita kuliko nchi yote duniani. Wanaishi kama kipindi cha Nehemia, sehemu moja, mkono mmoja wameshika silaha, mkono mwingine wanajenga. Wana maendeleo hujawahi ona. Ukisoma kwa mambo ya dunia, athari za vita na mambo mengineyo, nchi kutokuendelea, kuna rushwa ya viongozi, sababu nyingi za hapa na pale, au kuingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe au vita vinginevyo. Israeli wanapigana kila wakati, lakini wanaendelea kila siku. Nini? Kwa maana mkono wa Bwana uko juu ya taifa la Israeli. Na Israeli ndio saa ya kurudi kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Israeli ndio saa ya kurudi kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Tutaangalia hatua nyingine, lakini tunaangalia muhimu wa Mkristo kujiunganisha na taifa la Israeli, kuiombea taifa la Israeli, kusimama na taifa la Israeli, kuibariki Israeli. Biblia inasema atakayembariki Israeli nitambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi hii ya kwetu ya Tanzania ilikuwa na mahusiano na Israeli, na baadaye balozi wa Israeli ukafungwa, lakini tukawa tuna ubalozi wa Palestina siku nyingi, na nchi ikapita mahali pagumu sana, mpaka kanisa wale ambao wana mzigo kuomba kwa ajili ya nchi kwamba Bwana, kitu gani ambao kinatendeka kwa ajili ya nchi, mpaka Mungu alipowaambia hamujajiunganisha na taifa la Israeli, na nchi ikapita mahali pagumu sana. Haleluya. Ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi sana hii ya kwetu. Ni nchi ambayo ina kila aina ya utajiri. Sasa nazungumza kiroho, sizungumzi mimi kisiasa, lakini hali ya nchi hii, ukienda hospitali, ukienda shuleni, kuna mahali shule hazina vyoo, kuna mahali hakuna vitu vya kukalia, kuna mahali watu wanalazwa hospitali chini, nchi hii ya kwetu. Lakini nazungumza habari ya kiroho juu ya kuibariki nchi ya Israeli, juu ya kusimama na taifa la Israeli. Israeli na mshirika wake muhimu ambaye ni Marekani. Nguvu za Marekani kuwa super power duniani na maarifa na nguvu zake za kijeshi ni super power, taifa ambalo linaongoza kwa uchumi duniani na taifa lenye nguvu duniani. Nimesoma kidogo kwenye mfumo wa nchi ya Marekani, elimu ya dunia, secular education. Nimefanya degree yangu ya international relations kwenye mfumo wa nchi ya Marekani, masters degree kwenye mfumo wa nchi ya Marekani, PhD kwenye mfumo wa nchi ya Marekani. Kwa unajua kidogo ile hali ambayo kuna Marekani ndio wanaoongoza kuwa na mfumo bora wa elimu duniani. Ndio ambao wanaongoza kuwa na mfumo bora wa elimu duniani. Lakini tuna na jaribu kukwambia juu mshirika muhimu zaidi wa Israel, Marekani. Na wataalamu wengi waliopo Marekani Wayahudi. Lakini kulingana na nyakati na ile hali ambayo Mungu ameiweka juu ya taifa la Israeli, kwa Mungu akainua Marekani kwa ajili ya kusimama na taifa la Israeli. Kama ukiangalia Israeli kibinadamu, Utaikosoa, utaikasirikia, utaona Wayahudi wakorofi hapa na pale, na chuki dhidi ya Wayahudi inazidi kuongezeka kote ulimwengu. Haleluya! Ni Israeli tu ambayo imepigana vita, ile vita vya siku 6 kuchukua ile Jerusalem mashariki. Imepigana na mataifa nane yakiongozwa na Misri, 6 days war. Hata kwa nchi kama mitaala haijabadilika, wale ambao wanasoma advance, kuna ile 6 days war. Ipo topic ambayo nazungumza kwenye nchi yetu hii ya Tanzania, ni vile Mungu aliweza kupigana, kuwasimamia na kuweza kuwapigania mataifa nane yamesimama kwa ajili ya kuipiga Israel, lakini Israel ikawashinda mataifa nane ndani ya siku 6. Na ile vita ya Armageddon, Biblia inasema kwa maana dunia nzima itaenda kupigana na Israel, na Israel inajiandaa kupigana na dunia, kupigana na dunia, kupigana na dunia according to the Bible. Wakana Biblia, Israel inajiandaa kupigana na dunia, lakini kanisa halitakuwepo. Sikia, Israel inajenga kanisa, inajenga lile hekalu la sehemu ambayo limevunjwa para msikiti wa Al-Aqsa hapo, jua kanisa haliko. Maana kufumba na kufumbua mwana wa Adamu anarudi. Kufumba na kufumbua mwana wa Adamu anarudi. Baraka za mataifa zimewekwa kwa ajili ya taifa la Israel, imefichwa ndani ya taifa la Israel.